Kwa hiyo ningependa tu nieleze kwamba hali ya Afrika ya Kusini hatuwezi kuielewa bila kuelewa historia ya ile nchi. Ni nchi ambayo kwa kipindi kirefu sana Waafrika walinyimwa haki zao chini ya ubaguzi wa rangi, lakini pia Waafrika wengi ardhi yao ilichukuliwa na iko mikononi mwa raia fulani wa nchi hiyo, lakini wengi pia hawana kazi wala ajira. Hayo hayahalalishi yanayotokea Afrika Kusini, lakini yanaweza kueleza visababishi vya hali tunayoiona Afrika ya Kusini. Sisi Watanzania mara nyingi sana tunasahau au tunajisahaulisha au tunajibeza au tunajidharau au tunafifisha mafanikio yetu. Tumshukuru sana Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye mwaka 61 tulipopata uhuru, nchi hii haikuwa taifa moja, ilikuwa ni mkusanyiko wa makabila. Na leo Mwalimu ameifanya nchi hii kufanikiwa kuwa taifa, na sisi sote hapa tunajiona ni Watanzania. Leo tumefanya shughuli kubwa ya kuwaaga vijana hawa wanaokwenda Israel. Tumetumia lugha ya Kiswahili, wote tumewagagea pasipoti na wote wanajisikia ni Watanzania. Afrika ya Kusini imekuwa na historia ya bahati mbaya sana kwamba kwa kipindi kirefu sana Waafrika walibaguliwa, walinyang'anywa ardhi yao, na wengine mpaka leo hawana ardhi, wengi hawana kazi. Katika hali hiyo ya kukata tamaa au katika hali hiyo ya kuchanganyikiwa, wako ambao wamechukua na kudhani kwamba waliosababisha hali hiyo ni Waafrika wengine waliokwenda katika nchi ya Afrika ya Kusini baada ya Afrika ya Kusini kukombolewa, na ambao ukombozi huo pia ni mchango mkubwa wa nchi nyingi za Kiafrika, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Lakini katika suala hili ambalo limetokea kwa Tanzania, jambo ambalo ni muhimu na nyote mmemsikia Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Matamela Ramaphosa amekemea na kulani vikali vitendo vilivyotokea vya baadhi ya raia wa Afrika ya Kusini kuwashambulia raia wengine wa nchi za Afrika walioko Afrika ya Kusini kwa madai kwamba wamechukua kazi zao na baadhi yao shughuli zao za biashara kuvurugwa. Rais Ramaphosa tena sio kimya kimya, hadharani, na amelihutubia taifa la Afrika Kusini kwa television na vyombo vingine, amelani kitendo hicho, amekemea kitendo hicho na amesema aslan sio kitendo ambacho serikali na watu wa Afrika ya Kusini wataivumilia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono matamshi hayo ya Rais Cyril Matamela Ramaphosa ya kulani vikali vitendo hivyo na kukemea vitendo hivyo. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tayari na inaendelea kuwa na mawasiliano ya karibu na Afrika, serikali ya Afrika Kusini, na tunampa moyo Rais Ramaphosa katika kauli zake na katika hatua ambazo anazichukua kukabiliana na hali hiyo isiyokuwa ya kawaida ambayo kama yeye mwenyewe alivyosema imeitia doa nchi hiyo. Lakini tuelewe Rais Cyril Ramaphosa ana kazi kubwa. Kwanza nipende kuarifu kwamba tayari leo katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Lawrence Tax naye pia ametoa tamko la SADC kulani kitendo cha hao watu wachache wa Afrika ya Kusini. Bado natumia neno wachache wa Afrika ya Kusini katika miji hiyo ambao wameamua kuwavamia Waafrika wengine, kuharibu mali zao na kuwadhuru baadhi yao. Kwa hiyo SADC kama SADC imekwisha toa tamko. Na kama nilivyosema, kubwa ni kwamba serikali yenyewe ya Afrika ya Kusini, unajua linakuwa gumu kama serikali ya nchi hiyo inakana au inakanusha. Hapa hawajakana, hawajakanusha. Wao wenyewe wamefanya nini? Wamelani, wamekemea. Sasa sisi kama SADC tutafanya kazi na Afrika ya Kusini ili kushirikiana nao kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinafika mwisho na tunakuwa na suluhu. Lakini kikubwa ni sisi na Afrika ya Kusini kuendelea kuwaelimisha wananchi wa Afrika ya Kusini wale ambao Kwa bahati mbaya wanadhani Waafrika wenzao ndio chanzo cha matatizo yao ya kiuchumi, kukosa ajira, kukosa ardhi na kutokuona mabadiliko katika maisha yao, kwamba sisi sio sababu. Lakini maana yake ni nini? Tunarudi kwenye ule ule wito, yani ile moto ya Tanzania katika wenyekiti wetu. Tumesema sisi Tanzania tunasimamia maendeleo endelevu na uchumi wa viwanda endelevu utakaoongeza biashara kati yetu na kuleta ajira. Kwa sababu tutakapoongeza biashara kati yetu, itakapoongeza ajira, hao vijana walioko Afrika ya Kusini ambao leo wameona wachukue hatua hiyo watakuwa na ajira na wataona faida ya kuwa ndani ya jumuiya ya maendeleo ya Kusini mwa Afrika, kwa sababu Afrika ya Kusini itakuwa inauza bidhaa zaidi na sisi tunauza bidhaa zaidi. Kwa hiyo Tanzania katika huu mwaka wetu mmoja wa kuwa wenyekiti wa SADC tutasimamia kwa nguvu zetu zote kauli yetu kwamba tunahitaji kuwa na maendeleo endelevu, uchumi wa viwanda endelevu, lakini tuongeze biashara kati yetu ndani ya ukanda wetu, lakini zaidi pia tutengeneze ajira. Kwa sababu tukitengeneza ajira, nguvu kazi hiyo ya vijana ambao leo wako mtaani wanafanya vurugu, vijana hao sasa watakuwa na ajira ya kufanya. Na nashukuru kwamba mmeniuliza swali hili baada ya kumaliza sherehe ya kuaga vijana wetu wanaokwenda kufanya mafunzo ya ujuzi wa kilimo Israel, ili na wao wakirudi waje na ujuzi wa kilimo ili wajiajiri au waajiriwe au waajiri watu wengine, ili vijana wapate kazi na nguvu kazi hiyo waitumie katika masuala ya maendeleo.